Until there.
Okay.
Tu me connaissais si bien.
Yes. Yes.
Donc,
Donc.
donc,
Donc.
tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais. All right. Tu me connaissais si bien. Donc, tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais.
No.
That's all. You know. All right, let's do this. Okay, let's hear the melody.
J'ai finalement repris mes esprits parce que je t'ai perdu, parce que je t'ai perdu. Et j'ai dû me féliciter pour réussir.
Umeona mambo hayo? Mambo ya Kifaransa bana. Watu wanataka kujifunza Kifaransa. Achana na kihehe cha Kibanio aka Alikiba, yeye sasa hivi anajifunza Kifaransa bana. Unajua baada ya wimbo wa Infidèle kutoka kwa Alikiba, watu wengi walishangaa baada ya kusikia baadhi ya mistari Kiba kapita nayo kwa lugha ya Kifaransa, huku ikiwa ni ugeni kabisa kwao kumuona msanii wao akitumia lugha hiyo kwenye wimbo wake. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram official Alikiba ndivyo anavyotumia, ameweka kipande hicho cha video kinachomuonyesha akiwa na mrembo anaitwa Ria Nagal akimfundisha lugha ya Kifaransa. Unaona mambo ya tumavie, sijui vitu gani. So hiyo ni kwenye kutengeneza wimbo mzuri au kwenye kuweka wimbo kuwa sawa kuwafikia mashabiki zake. Alikiba amekuwa na mwaka mzuri kwa mwaka 2020 lakini pia 2021 kwa sababu ni mwaka alioufunga sauti yake ikiwa masikioni mwa mashabiki zake, lakini pia 2021 ni mwaka ambao aliufungua kwa kuwapa sauti mashabiki zake au kwa kuwapa kazi mashabiki zake. Na hiyo ni moja kati ya video nyingi ambazo zitafuata ambazo yeye mwenyewe ameamua kuwaonyesha mashabiki zake. Naweza nikasema behind the scene. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweka hicho kipande cha video aliandika in the making of Infidèle. Thanks to Ria Nagal, subscribe to Kings Music Records YouTube channel, uwe wa kwanza kuangalia namna tulivyotengeneza. Itarushwa baadaye jioni. Don't miss it. Hashtag Infidèle, hashtag King Kiba. Yes, King Kiba yuko tayari kwa ajili ya kuwapa muziki non-stop mashabiki zake. I can see his energy right now kwa sababu ukimzungumzia Alikiba au King Kiba wa miaka mitatu nyuma, sio Alikiba wa mwaka huu. Ameshagundua kwamba muziki unamhitaji zaidi kuliko mambo yake mengine yanavyomhitaji, lakini pia mashabiki zake japokuwa huwa hawampressurize sana, lakini amegundua kuwa wanamuhitaji sana, wanahitaji kusikia muziki wake sana sana. Na sasa hivi I can say kwamba this man amewekeza nguvu kwenye muziki wake, na utaona anajitahidi hata kama asipotoa nyimbo yeye, hata za kushirikishwa anasikika. Kabla hajatoa Infidèle alikuwa tayari ashasikika kwenye wimbo wa Nandy, Nibakishie, amesikika Proud of You ya Darasa ambayo inapatikana kwenye album ya Darasa, anazungumzia Slave Become a King, lakini pia kwenye wimbo wa Otile Brown kutoka Kenya pia alisikika, na kabla hata wiki haijapita akawa ameachia ngoma yake hii hapa ambayo huko ndani ameongea Kifaransa. So haikuwa shughuli ndogo Alikiba kuongea kile Kifaransa, japo watu wakaanza huyu katudanganya, huyu katudanganya, lakini kiukweli alikaa na mtu ambaye anakijua Kifaransa na somo ndo kama hilo lilikuwa linaendelea hapo, japo ilikuwa ni ugumu ugumu fulani hivi, lakini hatimaye tukakipata kitu ambacho kinapatikana kwenye Unfaithful, yani mtu asomwaminifu, infidèle. Wewe utaweza kutamka kama mimi peke yangu ndo naweza. Anyways, Alikiba ametupa kionjo chake hicho, na kama unavyoona haikuwa shughuli ndogo kumeki ngoma mpaka inafika mtaani, lakini all in all ameua ngoma kali. Anyways, isikilize tena, kumbuka hii ni e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media.
Unaweza ukachukua time yako na wewe ukaanza kujifunza Kifaransa taratibu taratibu bana. Kama Alikiba amefundishwa wiki ngapi tu hapo kaweza kupita nacho vile, utashindwa. Take care bana. God bless you. Bye bye.
Wait, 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 wait. Until there.
Okay.
Tu me connaissais si bien.
Yes. Yes.
Donc, donc,
Donc. Donc.
tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais. All right. Tu me connaissais si bien. Donc, tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais.
No.
That's all. Yeah. All right, let's do this. Okay, let's hear the melody.
J'ai finalement repris mes esprits parce que je t'ai perdu, parce que je t'ai perdu. Et j'ai dû me féliciter pour réussir.
Wait, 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 wait. Until there.
Okay.
Tu me connaissais si bien.
Yes. Yes.
Donc,
Donc.
donc,
Donc.
tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais. All right. Tu me connaissais si bien. Donc, tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais.
No.
That's all. Yeah. All right, let's do this. Okay, let's hear the melody.
J'ai finalement repris mes esprits parce que je t'ai perdu, parce que je t'ai perdu. Et j'ai dû me féliciter pour réussir.
Wait, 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 wait. Until there.
Okay.
Tu me connaissais si bien.
Yes. Yes.
Donc, donc,
Donc. Donc.
tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais. All right. Tu me connaissais si bien. Donc, tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Tu m'avais.
Yes.
Tu m'avais.
No.
That's all. Yeah. All right, let's do this. Okay, let's hear the melody.
J'ai finalement repris mes esprits parce que je t'ai perdu, parce que je t'ai perdu. Et j'ai dû